Wewe ni moja kati ya watu ambao umemshauri Harmonize kuweza kuwasaini wasanii wapya. Pengine ambayo umeona kitu gani ambacho kimemiss katika Konde Gang mpaka ukaweza kumshauri Harmonize?
Sio kimemiss Konde Gang kwenye kiwanda cha mziki wa Tanzania, kwa sababu Tanzania wasanii ukihesabu wasanii ambao wanasema wanafanya vizuri wanahesabika, na tuko wasanii wako wengi, yani wanaoimba ni wengi, lakini wanaofanya vizuri ni wachache. So tunahitaji kuzalisha wengine ili tuone hao wengine wanaokuja wana kipi zaidi. Mimi naamini watu wengi, vipaji vingi viko mtaani wanafanya sana. So acha waje wafanye, na kama wanaweza kwenda zaidi waende zaidi, waendelee zaidi, kwa sababu tunachotaka mziki wetu ufike mbali zaidi. Yeah.
Lakini msanii ambaye alihusishwa sana ni Hanstone, ndugu yako. Tumesikia kwamba ni mwanao kitambo kabla hajakuwa Konde Gang. Pengine kwamba hiki kitu ambacho kimekuwa kikisema kwamba ndio msanii ambaye anakuja kucover nafasi pale ni Hanstone. Ukweli upo wapi? Na tumeona kabisa Harmonize aliposti chats zake Instagram kwamba kichat na Hanstone direct, watu wakaamini kwamba ndio msanii ambaye anakuja kusainiwa Konde Gang.
Yeah, he's my friend and ni kama ndugu, sababu ni kitambo sana. Hasani ni mwanangu muda sana na nishapata bahati ya kukutana naye, nishasikiliza baadhi ya ngoma zake. Ni msanii mzuri, mimi namjua Hasani anaimba tangia kitambo bwana. Kwa watu tukae tayari kwa kuenjoy muziki mzuri, kama ndo yeye atakuwa na nafasi yake ndo kwanza Mwenyezi Mungu kambariki, atakuwa anaanza, kwa sababu Konde Gang kuna wasanii wengi. Kwa kama atakuwa yeye ndo anaanza, ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia ni shout out sana kwake, anafanya vizuri sana. Mimi namjua Hasani muda, sio sasa hivi yeye. Yeah.
Nasikia ndo jina ambalo ulipendekeza kwa Big bwana. Kwa sababu mwanao.
Ni ndugu yao sana, mtupaje ndugu?
Wewe umembeba ndugu yako.
Hauwezi kutupa rafiki. Ni mtu ambaye nimejuana naye muda, lakini anajua licha ya kuwa ni mwanangu, lakini anajua, ni mtu ambaye anajua mziki ni nini, na ni mtu ambaye anajua pia ana uchungu na mziki wake, kwa sababu namjua tangu kitambo, haso zake, anavyopambana, upambanaji wake. Yeah, so.
Na mmeingia studio eh?
Mimi na Hasani studio tumeingia hata sio sasa hivi, ni muda tu. Yeah, ni muda tu, lakini ni ngoma zipo, na kama tutabahatika kufanya nyingine mtazisikia, mtaziona, so get ready, yes.
Lakini hivi karibuni mmeingia.
Nishakutana naye, kuingia studio hatujaingia, ila kukutana naye nimekutana naye. Yeah.
Kitu gani ambacho labda ulimwambia kabla ya kukaribisha Konde Gang?
Nimeongea naye tu vitu vya kawaida kwa sababu ni familia.
Kitu gani Ibraah?
Vitu tu vya kawaida Hasani na kwa bwana muda bwana, Ibrahim baba bwana, bwana.
Masuala muziki hatujaongelea.
Hatujaongea vitu vya muziki, tumesikiliza biti, tumesikiliza ngoma, bana hiyo ni kali, hiyo ni kali.
Kabla B-boy mtu chapia hapo.
Yeah.
Na kagonga.
Bwana.
Eh?
Hatujarekodi bado.
Ibraah.
Yeah, tumerekodi lakini ni muda, yani ni nyimbo ambazo ni za muda, lakini sasa hivi hatujarekodi bado.
Umemshirikisha akakushirikisha?
Na sasa ni ngoma ziko ndani, yeye ndo atachagua atanishirikisha au nitamshirikisha. Yeah.
Alafu kuna goma ile Big naye yumo. Mtu tatu. Tunaambia track moja mtu tatu.
Sijaisikia hiyo, sijai kuiona.
Ibraah.
Yeah. Yeah.
Harmonize, Hanstone, Ibraah. Imagine ikawepo hiyo ngoma.
Itakuwa ni hatari sana.
Eh?
Itakuwa ni hatari sana.
Matikiti tunaangusha tena.
Usimtanie babu.
Eh?
Usimtanie babu yetu, ni vibaya.
Lakini tutaangusha.
Kikubwa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na kazi inafanya vizuri, watu waendelee kuenjoy dharau na manyanyaso, kwa sababu sio kitu kizuri, hatupendi dharau na manyanyaso. Yeah.
Wakati uko Moshi, crew nzima Konde Gang ilirudi, lakini wewe ukabaki ukaenda Arusha na shemeji yetu mpya ambaye umekuwa ukimficha ficha.
Yeah. Yeah.
And then wakati ambapo Harmonize tarehe 26 kule Mbagala za KM, wewe ukaja na ndege chap, afu then uka moja kwa moja kwenye stage. Pengine kwamba kule Arusha tulikuwa tunajipanga na nini? Ama ndio enjoyment na baby mama?
Mimi nilienda kuangalia kidogo. Unajua Arusha pamebarikiwa, pana wanyama, lakini pia Arusha pana vitu vingi vizuri vizuri, umeona. So nilienda kidogo kutembea tembea, lakini sikujua kama ana ratiba ya show. Kwa hiyo ikabidi nikate safari yangu. Imenipa shida sana kwa sababu hata siku nilotaka cancel ticket yangu ilikuwa ni ndege za kuja Dar es Salaam directly hakuna. Kwa hiyo ikabidi niende Mwanza nije Dar es Salaam. So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, imekuwa fresh, imekuwa poa sana, nimemsupport bro. Yeah, imekuwa big time sana, yeah.
Kakichafua sana pale.
Na hatuna muda. Sasa tumepoteza.
Wanasema Konde Gang hawana baya.
Sasa liko wapi ba?
Okay, kuna mmoja kati ya mdau aliniambia kwamba ukizungumzia kiwanda cha muziki basi lazima utaizungumzia Konde Gang. Lakini pia ukimzungumzia Harmonize unaizungumzia Bongo Flava. Hii kwako unaizungumziaje?
When you talk about Harmonize, Harmonize is a big artist out of the country, worldwide. So mimi namuona ni msanii ambaye anafanya vizuri kwa vipindi vyote. Yaani mwaka unaanza mpaka unaisha, Harmonize he's on top. Yeah.
Na ile kusema kwamba kiwanda ambacho kinanoa ama kiwanda cha muziki basi lazima uende pale Kondegang.
Na ni kitu kizuri kwa sababu tunafanya vitu vizuri, vitu vikubwa, kwa ni vizuri zaidi kama watu wanazungumza wanaliongelea hilo basi ni lipo ya.
Okay, tuzungumzie hii hapa kwamba kuna kipindi ambapo Ibraah alikuwa katika maisha ya msoto. Tunafahamu kwamba maisha huaga kuna nyakati tofauti tofauti. Kile kipindi ambacho Ibraah alikuwa kimya sana, kuna maneno akawa mengi, Ibraah anatoka Kondegang hivi na hivi na hivi na hivi. Pengine hii dharau umekuja kuweza kujibu yale maswali ambayo watu walikuwa wanajiuliza.
Yeah, inaweza ikarelate, lakini kuna dharau zaidi ambazo nilipitia hapo ndani ya kipindi hicho ambacho niko hapo, niko naweza nikasema niko kimya, sikutoa kazi. Yeah, kuna vitu nimepitia vingi, lakini yote na yote namshukuru Mwenyezi Mungu, ngoma zimetoka na zinafanya vizuri, na sasa hivi hatuna migogoro tena, tuwezi tena kuona kazi zinazembea zinakaa chini, tuanze sasa na tuanze kuposti posti sijui nini. Hivyo ni vitu ambavyo havitakiwi kwa kweli. Yeah.
Pengine dharau gani ambazo Ibraah alikutana nazo?
Tumekutana na dharau kwa sababu ukiwa uingizi chochote na Dar es Salaam hii na joto hili la Dar.
Ipi sasa?
Kwa tumekutana na dharau nyingi. Yeah, lakini
Jambo gani ambalo Ibraah upendi kulifanya katika maisha yako?
Ni kupoteza muda wangu for nothing. Yani ni kutumia muda wangu kwenye kitu ambacho hakina faida na mimi. Hicho ni kitu kibaya sana kwenye maisha yangu na sikipendi, nitalani mpaka nakufa. Yeah.
Shemeji baba.
Yupo.
Wapi?
Yuko kwa sababu Yupo.
Sawa, wapi sasa yupo? Wapi?
Kwani asiwepo? Yupo.
Konde Village.
Yupo, yuko nyumbani.
Wapi sasa?
Yuko nyumbani.
Nyumbani.
Yeah.
Okay, kwa kumalizia, comment gani ambayo upendi kusoma ama utamani kabisa kuijibu?
Sina comment ambayo sitamani kuijibu. Ni comment ambazo zinanichanganyaga sana ni zile ambazo watoto wa kike wana comment baby I love you, makopa kopa mengi, makopa yananichanganya. Mimi nachanganyikiwa nikiwa na makopa jamani. So sina comment ambayo nachukia. Kwa mfano haters wanavyokuja wanavyoongea, I like that kwa sababu inanipush kwa upande mwingine kufanya vitu vizuri zaidi. Yeah.
Kwa kumalizia,
Cha kumalizia ni kwamba ni dharau, manyanyaso, dharau, masimango, dharau, manyanyaso, siwezi, siwezi. Thank you so much guys. Kama ulichelewa ni chata kutoka chama la wana kwa ya kiume. It's for everybody. One love. Busy.